Mtukufu Rais Daniel Arap Moi kwa mara nyingine ametoa msamaha kwa waasi waliotorokea nchi za nje kurudi nyumbani na kujiunga na Wakenya wengine katika shughuli za ujenzi wa taifa. Rais alikuwa akihutubu nyumbani kwake Kabarak, ambapo alipokea mojawapo ya ujumbe mkubwa zaidi kutoka wilaya Baringo na ambao uliongozwa na mwenyekiti wa chama cha KANU tawi la wilaya hiyo, Diwani Philemon Chelagat.
Sisi katika Baringo tuko kitu kimoja, pamoja na Matio, pamoja na Dio, yote tuko pamoja, nafanya kazi kikamilifu. Mtukufu Rais, kazi yetu mtukufu Rais, tunalimisha watoto yetu. Tunasema asante sana mtukufu Rais, maana sasa tuna shule ile ambao tumesomesha watoto yetu. Basi kazi yetu ni hiyo. Tengenezeni mkono, sinakaribisha mtukufu Rais. Haya, moja, mbili, tatu. Tena, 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 tena.
Mwafrika hajafahamu kwa nini alijipigania uhuru. Pengine hakufahamu kwa nini alitaka kumwondoa mbeberu, kwa sababu jukumu ya au kile kilichotufanya kupigania uhuru na kumwondoa mbeberu ni ili haki ifanyike, ili maendeleo ifanyike, ili heshima ya Mwafrika to be restored. Lakini wewe tukitoa wewe kutoka zamani uwe ujiheshimu, unakuja bayuka tu kila mahali, tabu kila mahali, umwagikaji wa damu unaendelea. Sidhani kama sisi watu wa Kenya tuna surplus ya watu ambao tungetaka wapoteze maisha yao. Hakuna. Na kwa hivyo tunataka kuhifadhi amani ili maisha iweze kuendelea, ili maendeleo ipate kuendelea. Anayelima shamba lake hangeweza kulima kama hakuna amani. Wengi hawajafahamu, hata wale wanaoelimika. Unaweza kuelimika, lakini unaweza kuwa mtumwa, unaweza kuwa mtumwa. Usijidai kama wewe mtu mwingine. Mimi nasema uniheshimu ni kuheshimu. Najua msingi wa kuendesha nchi ni umoja peke yake. Hata sasa wale ambao wanajiita exiles, self-inflicted, self style fellows, ambao wanasema wanataka wametoroka, wachache. Sisi hatuna refugees. Wale walijilazimisha wenyewe kuwa wakimbizi wakaenda nje. Mimi nauliza wao warudi nyumbani na kushiriki na wananchi na kujenga nchi kwa amani, kujenga nchi kama wananchi wengine, na kama wanapenda amani warudi nyumbani. Hii ni amnesty yangu nawapa. Nafanya hivyo kwa sababu napenda umoja kwa nchi ya Kenya. Hata wale wanaandika, nilijaribu kuleta umoja wa Kenya. Wananchi wa Kenya wengi walikuwa wanapenda mlolongo wote Kenya, lakini kwa sababu nilitaka kuleta umoja kwa wananchi, kwa wale wachache waliokuwa wanapiga kelele, lakini wengine sasa wanakati kusema wananchi walitaka hii, wanataka kurudia tena, na mimi nilileta wananchi kwa kitu kimoja. Ni kwa sababu naheshimu umoja, najua msingi wa kuendesha nchi ni umoja peke yake. Kama hapana iko umoja, hamtaweza kuwa na taifa moja. Nyinyi mkiwa na district, makabila yote yaliyo katika district, wale walio ndani ya district, imba ngoma ya district, hapana ngoma ya kutoka nje. Wowote wowote, hakuna, msichukie mtu wowote anayekaa katika district. Kitu cha kufanya ni kwamba mtu anayeimba ngoma ngine, andama huyo.
Lakini raia ambaye hana lolote akae, mkae pamoja na wao na hakuna kitu chochote. Hiyo ndio mimi nasema, kwa sababu napenda umoja, napenda umoja. Kama vile nilivyosema, mambo ya ukabila inavunja nchi, inavunja nchi. Msidanganywe kwamba oh, kama iko ukabila mambo yatakuwa sawa sawa. Hayawezi, hayawezi. Watu wanaongezeka. Kama nyinyi, nikisema nyinyi, hapana nyinyi Baringo peke yenu, Kenya nzima, kama wasipojenga umoja sasa, miaka 10 ijayo itakuwa very difficult for Kenyans to live.